Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
The victory led to an industrial conundrum, dichotomy, pandemonium, obstreperous.
Truth of the matter, pesa iliibiwa ikapelekwa kwa Project Azimio. That is the truth.
Ataendesha hii mambo yake mpaka na maandamano, lakini mimi najua itaishia wapi.
Pana tishwa, pana ogopa.
Mchecheto.
Hujambo, karibu. Ni makala ya wiki hii ya Mchecheto. Jina langu Fred Ngetich.
And I'm happy the former Prime Minister, you have said we speak the truth. Welcome to the club of truthful men.
Leo tunaambiana ukweli, sijui tuanze wapi.
Nianze na wapi, nimalize na wapi? Kando katikati, haya twende basi.
Haya basi, tuanze katikati ama kule Central wanasema agatagate. Truthful men, honest men, Riggy G.
We feel bad, we feel cheated, and we feel misused.
Wacha hizo Riggy G, ni ukweli tunataka. Number 1,
The truth of the matter, pesa iliibiwa ikapelekwa kwa Project Azimio. That is the truth. It is good for us to be truthful.
Ehe, number 2,
When the handshake government was there, unga ilikuwa 230, imeteremuka ni 170, hamukufanya maandamano. That is the truth.
Iko number 3.
Hustler number one, William Samoei Ruto is the president of Kenya and commander-in-chief of the defense forces. That is the truth.
Haya, baba, his tibimness Rao.
Haya.
Sawa baba. Riggy G anasema Hustler ndiye CIC, Commander in Chief.
Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Yeye ananijua mimi. Kwa hiyo sasa hivi akipiga kelele huko mimi naangalia tu. Najua atapoa.
Na in case asipopoa,
Pana tishwa, pana ogopa. Unaogopa nini? Lakini unaogopa. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio si waendawazimu.
Haya, na Commander in Chief Rais William Samoei Ruto
amesema ananijua sana, na ni kweli. Nasema ananijua, nitapiga kelele kelele alafu nitatuliza. Na mimi pia namjua sana na nimemsoma sana.
Bas.
Si vibaya mimi nawe kujuana.
Number 2.
Na kwa sababu mimi namjua sana, najua ataendesha hii mambo yake pia hii yote mpaka na maandamano, lakini mimi najua itaishia wapi.
Haya, 3.
Pale kwa historia unaweza kunishinda, lakini hapo kwa uchumi bana, kabisa.
Funga fungua.
Watu wa Azimio sio wazimu, lakini watu wa Kenya Kwanza sio wazimu pia. Hakuna mtu wazimu hapa.
Na Hustler himself anasemaje?
Hii maneno yenye wanasema bottom up ni gani? Sasa uchumi imeenda juu, kila kitu tunasikia uchungu sana hapa. Na tunasema tuko na mtu yetu ambaye anaongoza. Kumbe ilikuwa namna hii.
Hustler anasema gharama imepanda juu kama Zakayo juu ya mti.
Unasikia mafuta wanataka waongeze kwa 200. Mahindi ni 200. Kila kitu ni 200, sukari 200. Sasa hii uchumi gani? Tumechagua serikali yetu hii, watatusaidia kivipi namna gani?
Na sasa
alipanda kwenye mti. Alipanda Zakayo.
Zakayo.
Shuka, shuka, shuka.
Hatari kama mswada ukiidhinishwa jinsi ulivyo.
Ikipitishwa vile iko itatuadhiri kama Wakenya. Si hata kutuadhiri, itatumaliza kiuchumi kabisa. Haswa ukiangalia kama VAT yenye wameongeza from 8% to 16%, hiyo ni mauano.
Mtaani wanasema mauano ni violence ama violence ama vurugu.
Cheza na mimi, twende mpaka chini, kando katikati, vurugu sitaki.
Baba, what do you know about violence?
There are two types of violence. There's what you call oppressive violence, violence which the system uses against the people. And then there's defensive violence. That is the violence which people use to defend themselves against oppression. The two are not equal.
Sijawahi kujipiga kifua mimi nikasema najua Kiingereza sana. Huwa kinanipiga chenga.
The victory led to an industrial conundrum, dichotomy, pandemonium, obstreperous, cacophonous, deleterious, detriment, injurious, macabre. When we talk about an environmental apocalypse, apocalypse is a situation that is causing serious damage.
And destruction. Whatever has been said by Raila is incontrovertible, indisputable, incontestable.
In short, Omera bwana, unasema wenapinga hii housing fund.
Uko kwa nyumba ya bei gani? Lakini uko na unatembea na suruali ya kaki iliyokuwa na viraka viwili vikubwa vya urujwani vilivyochungulia makalioni kama pazia kwenye madirisha ya nyumba na shati la bluu linalodondosha vifungu.
Yani shati ya bluu was just chilling.
Jala.
Sasa heri nini?
Mimi nimeambia Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mutulie. Wacha unga ifike 400, sukari ifike 500, omena ifike gorogoro moja 500, ndio na hiyo nini ya mukimo, ile mahindi ya mukimo ifike 1000, ile ya muthokoi ifike sijui ngapi, ndio kila mtu atoke nje.
Moving on swiftly.
Zakayo, shuka,
Wakasema wengine mambo yakiharibika tunamwendea Mungu mbinguni.
Mbinguni ukafanye nini? Saizi bado hujatubu dhambi, unajiua, unakwenda jehanamu moja kwa moja ujue. Mbinguni ukafanye nini? Subiri kutubu kwanza.
Sasa kuliko sisi twende, Mungu mwenyewe ashuke ama?
Shuka, shuka, Baba twakungoja, kuja, kuja, Mungu twakungoja.
Ndio makala ya wiki hii ya Mchecheto, nami Fred Ngetich.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.